What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in a beautiful county of Busia. Watu wa Busia, we are at your place. Most people by the way always call and ask, can you work in Busia? Watu wa Busia, we can work at your place. We are here working on amazing, unique 3-bedroom house. This 3-bedroom house has come out nice. As you can see, it's going to be one of the best houses that we have. Ukiangalia hii nyumba tumejaribu kuifanya na ujuzi wote na kila kitu just to ensure that inatokea vizuri, and I'm glad that as I take this video, we are finalizing when it comes to plastering. It has been an amazing journey building with our client here. Tunamalizia sasa mambo ya plastering. It is at that stage where mtu huwa anafurahia sana. The house is nice, everything imetokea vizuri. I want to give you a tour. I want to walk around, niwapatie tu tour, niwaonyeshe nyumba yetu, niwapatie tour ya nyumba yetu. You get to see what we have done. You know, at early stages of construction, mtu angeangalia hii nyumba na aulize, ai sasa Isaac, hapo mbele mume waste space mingi. But now the reality is coming out and the house has come out nice. Nataka nitembee mpate kuiona so that even our client also who is away can get an opportunity to see the kind of work that we have done here. It has been an amazing journey. The 2-3 weeks we have been here for plastering process imekuwa tamu sana. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea hapa. My team has been here. They have been working tirelessly to ensure that we achieve this. And I'm glad that today ni kama tunaenda kumaliza hii kazi, tukamwambia client now next to the next step. Next step I understand tuko nafanya gutters, nafaa tufanye blundering, nyumba ikuwe tayari. Sawa sawa. In fact hata blundering ingeanza I think tomorrow, but ni kama tuta hold on kidogo. But inaweza anza tu hata even that tomorrow. I'm still looking way forward, yani mambo ikiingiana vizuri, kesho tena tutakuwa tunafikiria mambo ya blundering, fanyia client blundering, anza kujipanga kwa next step. Sawa sawa. So this roof is unique. You look at this house, hiyo roof imekuwa unique sana ukiangalia, and it is a choice of our client. I'm glad that he's contented with that design. She saw this house on my channel some time back, and she manifested and said, Isaac, hiyo nyumba imenipendeza sana, ningependa nyumba kama hiyo. Ile nyumba tulikuwa nilifanya tour yake Kakamega, ilimpendeza sana. Akasema pia yeye angependa kama anaweza pata nyumba kama hiyo, itakuwa sawa sawa. Na whatever you say with your tongue. By the way, I was talking to my client, I think the one ule wa nini, hii nyumba tunafanya Mumias East, alikuwa ananiambia he was shocked that last year when we were doing a house in Bushangala, she commented and said that I was going to reach out to you to talk about such a project. I have similar project. And she was glad that 6 months down the line, she has achieved, or she's almost achieving what she just saw as a dream. So it's always good also to manifest and say that I will do, I will want like that. Even God is just waiting for you to say that you want like that. Kama bado uko na hii confusion, sijui nataka 2 bedroom, sijui nataka 3 bedroom, sijui nyumba yangu nataka ikae hivi, yangu siwezi fanya hivi, God will not manifest. It is you to say that God, nataka kama hii, na Mungu anakupatia. Our client said, God, nataka kama hii, and here it is. Isaac's Insights has done it. You look at the roof, tumeitoa exactly venye ilitokea kwa plan, and I know wherever she is, she's happy. Na sisi pia na timu yangu tumehakikisha tumefanya kazi nzuri. Maybe just to come here, I show you on this side, on this other side, from this side, alafu nirudi so that sijanunua ile aerial view, but you can at least see that house from this side. Look, I hope hapa mnaiona vizuri. Oh.
Na inaweza songa mpaka nisonge. But that is our house on this side. Unaona venye imetokea huku. This is what our client wanted and she's happy. Anafurahia sana. So I'm saying that because I understand we have someone who may not like such a design, but if our client is contented with the design that she wants, wewe chagua tu hiyo yako, we will come with my team and we will probably execute it. So it's a nice house, has come out nice. As you can see, it is glittering, iko sawa, plastering inaendelea inakaribia kuisha, but the house is just on another level. So this is our house, amazing house on this side of the world. This is the other side of that house. Sasa hiyo design inakuja hivyo. Unaona venye hiyo mabati inatokea vizuri, fascia board imeingia vizuri, kila kitu imeingia vizuri. Plastic ndio hiyo kitu tumemfanyia ile kitu tumechapa vizuri. Imetokea sambamba. The front side I will be coming to give you a tour there, na waonyesha tu. There is a little change yenye nimeuliza my team here wanifanyie. That's what they are currently doing because we are finalizing. And when I came nikapata walitengeneza the landing space ikakuwa ndogo, so nataka tu wanifanyie extension ikuje mpaka hapo ndio ingie vizuri, so that I put here some staircase or ramp, alafu pale staircase mambo inakuwa sawa sawa. But that is our house. So we are planning on how to do this extension. Huwa inataka, I was telling them it's always advisable that when you are doing this, unatengeneza mahali mtu akikuja unakuwa na enough landing space. So tufanye hii extension kidogo hapo, that's my duty. Sawa sawa. So this is our house. This is the back side. Madirisha ndio hiyo, unaona kivenye imeingia vizuri. Alafu hapa tunamalizia pavement pia. We are doing some settings here kuhakikisha tu ni nini inafanyika vizuri. There we go. That is our back side. Huku pia hii side, hii ndio nilikuwa naambia that gable, it brings some beauty. Unajua kitambo hii proof ilikuwa inawika sana, lakini saa hii mambo imebadilika. Acha tu nitumie njia hapa, niwaonyeshe. Tuende huku front, nataka tuingie ndani. The most essential part on your house ni ndani pia. Hata nje ikiwa mrembo namna hiyo, unaona venye hiyo key imeingia vizuri. By the way, if you have a job of plastering, you also do it. People always ask me this question that Isaac, ni lazima tu uanzishe nyumba ama unaweza ichukulia mahali iko? The answer is tunaweza ichukulia mahali iko na tumfanyie kazi sawa sawa. I'll be in Oyugis tomorrow. Watu wa Oyugis, watu wa is it Oyugis na wapi? Na Mbita. Isaac's Insights is coming at your place. This is our pergola. Tumefanya setting ile polycarbonate inafaa ikuje tufunike hapo vizuri, and then tutakuwa tumemaliza mambo ya kuingiza hapo na itakuwa imeingia sawa sawa. So this is our house. Let's go in. Tumeweka hii grill as I had suggested in previous video that if we put this grill it will be nice for not really security, for safety purposes. Safety in a way, unaona hii foundation yetu tuliinua kidogo, so nyumba iko juu kidogo. Ukichukua hapa uache, mtu anaweza teleza na anguke huku na ikuwe police case. Sawa sawa. That's why we decided and made that bold decision that why not introduce this grill for security purposes. And according to me, yes, my client says that she wanted this to be just an open space, which I agree. It's good. However, I will advise that, my dear client, having an open veranda at my home, time utaweka tiles zako hapo ndani, kukinyesha, umbwa nini nini huwa zinakuja zinaingia hapo na zinachafua. But with this grill inakusaidia kuprotect this place. Look at this amazing space. It's a very amazing space. Ukiangalia sahi sasa, wacha ni let me walk in majestically. Look, Hii ni unaingia hivi, you walk in, unakuja. Now you have this space. In fact, sasa tumeiprotect vizuri. Time pergola itakuwa imeingia hapo. Hii place unakuja tu unakaa, unatulia, unafanya mambo yako bila wasiwasi. Unaona hapa, si ndio? Alafu unakuja pia on this side. It's spacious enough. You look at it, it's very spacious. Si ndogo ati tulifinya kitu. Ni mahali unaweza amua hata uweke hapa your nini study table. Unakaa hapa, unakuwa unaangalia tu. You know, I'm a lover of nature. And when I get a place where you can sit na unakuwa na balcony kwako, yaani uko ushago, uko na bungalow, si maisonette, but uko na balcony. Unaweza kaa hapa hivi uone hizo miti huko, uone huko, uone huko, usikize hizo ndege zikiimba. Sijui kama mnazisikia. They sing very nice songs. Sisi wenye tunaelewa hizo manyimbo za ndege ndio tunaweza waambia hizo manyimbo ni mzuri sana. They are always soothing. Sawa sawa, zinashinda hata ile ya huyu jamaa anaitwa aje? Kuna mtu ameimba hapa, mi si msanii hata nimesahau. But that is our grill, the way we did it. Just like a small one. Our client didn't want a grill here. Yeye alitaka an open space. But I only advise that for safety purposes and also to keep this space specifically for human. Ama unless juu ako kule ng'ambo, she can decide to have those small dogs. Lakini mnajua hizo small dogs hizo tuchiwawa tule tuchiwawa hata tupendi matope, tunataka space kama hiyo. So uto tukikuja tukichezea hapa iko tu sawa. Lakini hizi zetu hizi mbwa mwitu zetu hizi zinatembea, umbwa inatembea huko na matope inakuja hapa inachezea hapa, because of course we'll have some lightings here. Lazima tutaweka hapa mataa za security kuhakikisha the place is well protected. Unapatanga umbwa zimekuja kuchezea hapa, umbwa zinakuja, mbuzi za jirani zilikuwa zinapita tu zinakuja, but our client said that tutakuwa tunamwekea wall hapa, perimeter wall, and I will be glad again to do that. Mimi hiyo ndio kazi nataka. By the way, I'm always seeking for employment or for jobs. If you have any job, my number is 0790 93 28 78. Sawa sawa, tunakufanyia kazi. Ukiwa na client kama huyu tunafurahia sana. Haya, nikupigie kidogo. Haya, haya. Sasa this is our I have liked this space more than before kwa sababu sasa venye hii nimeingia, wewe ona kama nawatamanisha pia. Look at that space. Ndio hiyo inakuja vizuri, inakuja vizuri, ndio hiyo. You see? Asubuhi na mapema, my dear client, mimi niko hapa asubuhi na mapema leo, it's almost 10. You have that kajua, unakuja hapa, unakaa hapa, unaota jua yako, natural sun, unaiota vizuri. Mchana time jua inakuwa kali, itakuwa overhead of this house, so uko na kivuli hapa, inakuwa tamu zaidi. Hii ni maisha mzuri. This is a retirement home. So Isaac had to do what he know to ensure that you are contented. Sawa sawa. Our bigger windows are here. These bigger windows, they always bring problems in my channel kwa sababu kuna wale watu wanaonanga kwanza, even our client here, it took me some time kutumia even our children to convince her that these big windows are nice. This is our amazing door. Look at it, my dear client. I know you haven't seen this. Hiyo ulitumana pesa tulifanya. Hizi ni vitu tulipewa tu pesa alafu tukafanya. Look at our sitting room. Here we go. Sitting room yetu ndio hiyo hapo, imeingia vizuri as you can see. Very amazing. Ndio hiyo hapo sitting room imeingia vizuri. Now, the bigger windows that you are seeing, my dear client, there it is. There we go. Can you still say that it is bigger? Ama iko sawa? Because of course sahi ukiangalia utaona sasa inaendana vizuri. You look at that, wacha nirudi hapa muone hii sitting room. You look at that window with this sitting room, ina make sense.
At the end of the day we are struggling that your house makes sense. Sasa we ukikuja hapa uweke nini yako hapa mzuri, kila kitu ingie vizuri, uweke viti zako, dirisha ina make sense, inakupea natural light. On the dining side, we also have other two windows, which still gives you the beauty. It makes this house unique in its own way, though a small space. But my dear client, and she heard my prayers and she heard my advice that I always say in other videos, not her video now. I always tell people that the most essential part for you to invest in the sitting room, the bedroom. This dining space, 70% of people with dining rooms watakwambia wanakulianga tu sitting room. Kwa sababu, lakini sasa hii nyumba, planning ya hii nyumba iko sawa kabisa, because you can see we have here the sitting room and then we have a dining here. Sasa when you are unakula, TV itakuwa pale. So still unaweza ona televisheni ukiwa bado unafanya nini, unakula hapa. So hii nyumba plan yake ime win jackpot. Kwa hapa unakula vyakula yako mzuri, unaona TV news ya saa 1, unasikia Kasongo anasema hii housing inaitwanga aje? Affordable housing. Anasema we have identified Isaac's Insights to be part of our affordable housing journey. Hey, si hiyo itakuwa dream come true my. Ati sasa mimi ndio huyo nimeshakuwa one of the people promoting affordable housing. Ni story tu, mtu asianze kukasirika ati nimesema Kasongo, hapana. It is just a light joke. Sawa sawa, I understand and I know people. So I come on this side. Let's come on this side. We have this space. This space in the beginning did make sense. People thought that maybe it's too big. However, for circulation, for your house circulation, you also need such spaces. Sawa sawa. And then here, tuko hapa na this is our kitchen. This kitchen walikuwa wananingoja for planning tujue. Yes, we allocated meko kukua on this side because we were looking the favorable space. Lakini hiyo nini inakuwa inaharibu hesabu, but we have just settled that I will be building here provision for our meko. Alafu nini back hapo, mlango itakuwa hapo, and then our worktop will run like this, ikuje hivi, hiyo serving itakuwa hapo, sawa sawa. So huyu alikuwa amejenga hii ni hapa yesterday, mwambia tu atoe for now, ifanye kusongeshwa hapa so that hii itoke, ipeane room, mtu akiingia huku ako na venye anatembea akienda, sawa sawa. So that's our kitchen with the pantry. Of course, the pantry is here. This is our pantry. Look at it, very amazing. And then I come on this side. This is the rear porch. Our rear porch ni kadogo kazuri, kako hapa, kanakupatia pia ukiwa na stress. You know, some of you don't know what stress means, but ukiwa na stress unaweza kuja hapa, unajificha hapa, unakaa hapa. Unajua kuna balcony kule mbele, lakini wakati mwingine those balcony may not make sense. You need such a space, ile moja safi yenyewe mwenyewe unajificha hapo, unakaa hapa, unaanza kuwaza sasa maisha inaenda aje, maisha inaenda aje, and you find solutions. Look at the grill that we put or we introduced back here. Inakuwa tamu zaidi. Our client can also get opportunity to see. Of course iko na mlango yake hapa. Acha tufunge mlango, waletee mlango yake hapa. This is our door. Aha. Now this is our rear porch with its door there, of course. Ndio hiyo hapo, inaingia vizuri, ukiangalia inaingia vizuri. This house has really changed. Sasa tukikuja tufanye blundering, step by step, this house will be making sense. I know someone who criticized this house in the beginning is now wondering, what has happened, Isaac? You have really changed the house. Look, this is our bedroom. Tuko na bedroom hapa. Ndugu zangu wananitafuta kidogo.
Hey, yes, hey sir, kidogo nafanya video nakupigia. Huyo ni client wangu mmoja pale Vihiga. Haya, there we go. This is our bedroom. This ka bedroom, the initial idea was that kakue tu kadogo. However, we said as much as katakuwa tu kadogo, lakini tukafanye kadogo kazuri. And that is why we tukakapatia dirisha mzuri na tukapatia pia space, enough space. Sawa sawa. Our client said that she can either use this as a prayer room ama ikuwe bedroom bado ya watoto. Ni decisions atakuwa na make, sisi tunamwachia, tunasema hizo decisions sasa ni wewe mwenyewe unazimake. Sawa sawa. And then we come here, we have our common washroom is here of course. Nilitoa nini hapa nikaleta hapa hand wash so that our toilet can also make sense. It was kind of small. Ilikuwa ndogo kidogo, and that is why tulijaribu tu tukaitengeneza hivi. I think shower itakuwa inaletwa pande hii round hii badala ya huko because ni kadogo kidogo. Sawa sawa. So ninaona plumber aliweka pale choo itakuwa hapo, alafu shower inakuwa hapa. It's because ni ndogo. Sawa sawa. And then we come on this side, tuko na another bedroom here. This is bedroom 1. Here it is. You look at it with its window. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri. One thing that people need to know is that the initial idea was our client was building a one bedroom house. So kuna kama hiyo bedroom ilibidi tufinye choo kidogo tupate bedroom. This is a common washroom. Common washroom na hauna watoto wengi ama watoto wako washapita kukaa kwa nyumba yako. See, it's not that big deal. Sawa sawa. Oh, when I say that, on this side of the world, maybe just to let you know, on this side of the world, like a man I am, sifai kuishi kwa nyumba ya mzazi. Mimi najengewa yangu nje. Sawa sawa, ama naenda najijengea. We also need to start preparing our children so that hii mambo ya mtu uko na miaka 80 unaanza kusumbukana inakuwa ni kidogo. Building a place called home is always amazing and it's just depend ni watu wamelelewa aje. We come here, we have our master bedroom of course, ndio hii hapa, ndio hii hapa. Watu wananitafuta sana, but I will be getting back to them. Here we go. This is our master bedroom with the two big windows. We have one window here, we have another window here. Look at it. Sasa, my dear client, look at this house. When venye nilikuwa nawaambia at the beginning, nilikuwa nasema mwisho wa siku utafanya nini? Tutabadilisha vitu mingi, mtakuwa mnaona vitu mingi zimefanya kubadilika. Sasa ona, angalia madirisha ndio hiyo. So as much as I'm the one who is still working on your house, I always have nini kwa kichwa, nakuwa na macalculations, najua hii itaingia hivi, hii itaingia hivi, hii itaingia hivi. I showed people yesterday, I'm working in Bomet County. Niko pale Koiwa, watu wa Litein, unaingilia pale, unakimbia pale Koiwa mbio, unapita Boito, unatoka Boito unaenda hata sijui mpaka Koiwa, unafika Koiwa, unaenda tena njia ingine sijui inaitwa Chamalek, unafika huko. When we are working on your project, you can be sure that we will ensure that number one, you build comfortable. Number two, and I'm glad most of the people I'm working with, 90% of them, they will tell you that they have built that house with no stress. Sawa sawa. So if you are outside there, you are a first time builder, yani unajenga mara ya kwanza, my number is 0790 93 28 78. Sisi tukijenga na wewe unaweza kosa hata kuniona kwa site, by the way, but at the end of the day you will be contented with what we are doing. The reason being, I have specialized my teams. Teams zangu sisi tumefanya kitu inaitwa specialization. Kila mtu anajua anapaswa afanye nini na anapaswa afanye saa ngapi. Sawa sawa. We come here, we have this space, wardrobe itakuwa inaingia hapa kadogo. However, we'll have another wardrobe on this side so that we have our bed here. And then we have our washroom. This washroom is very spacious, iko mzuri sana. We have a toilet here, we have a shower there, and we have a hand wash here.
Sasa mambo inakuwa imeingia hivyo with a very nice ka small window there kaliingia kale ka tunaitanga ka vent. Sawa sawa. So it has been a beautiful journey working on this amazing, amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house, it is not that big kama zile zingine zenye huwa tunafanya. I understand if the owner of this house can come out clear, can come out and tell you the total costing of this house. I hope it is now running to around 2.5 million Kenya shillings. Sawa sawa. However, you will realize that kanaweza kuwa juu kidogo, lakini sidhani, it's just around there. I think I'll be asking her for that quotation so that nipatie watu aseme kujenga kutoka chini kufika wall plate imechukua nini, roofing imechukua nini, so that we put together and tell you that hiyo nyumba watu wa Busia ukiwa unajenga itakuchukua pesa ngapi. I am in love with this space. My dear client, I'm very sorry. I may disappoint you. But for real, for real, I am also not campaigning for myself. Eh? Let me call you please, William. I may disappoint you kwa sababu we were in a certain chat and hey, people are calling, please let me namalizia video Brayo, please. Nilikuwa I'm sorry bwana piga. I was saying this. This space mimi imenipendeza sana. Nikiangalia hapa, si ati kuna kura nataka yoyote, lakini nikiangalia vizuri hizi grills client store, ama watu mnasemaje? They have brought some number one safety, number two beauty, number three they bring out the sense of this house. Ukiangalia sasa hii balcony yenye iliwekwa hapa kwa plan sasa ina make sense. Ina make sense. Imagine you are in a bungalow but you can see the world. Unasikia vizuri, unaamka asubuhi, unaona jua yako imetokezea pale, unaota jua yako hapa vizuri, unakuja hapa, mambo iko bulai, mambo iko bulai pande hii ya Busia. Ndugu zangu, kufikia hapo Isaac Insights anasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. These stones, hii hata haijakuwa mrembo. Time nitafanya kusugua alafu nipake ile rangi yangu naita Transil. You people will be like, oh, kwani what happened? You know, sometimes when God bless you, people always ask, ilifanyikaje? Ilikuwaje? And that is exactly what is going to happen here. We will work on your project wherever you want us. My number is 0790 93 28 78. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Watu wa Oyugis, watu wa Mbita, watu wa Kisii, kesho Isaac Insights atakuwa pande yenu. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki.